قال حفظه الله: المسألة الأولى دعاء الأولياء والصالحين. طيب، دعاء الأولياء والصالحين، KUWAOMBA MAWALII NA WAJA WEMA. Haya ni katika masala ya kwanza waliokuwa nayo ahlul jahiliya, ambayo sisi tunatakiwa tuyajue na tuyafahamu ili tuyaepuke na tuwatahadharishe watu juu yake, kwamba haifai jamani kuwaomba mawalii, haifai jamani kuwaomba waja wa Allah wema, haifai. Qala Sheikh rahimahullahu ta'ala annahum yata'abbaduna biishraki as-salihin fi du'a'i Allahi wa ibadatihi yuriduna shafa'atahum 'inda Allah lidhannihim anna Allah yuhibbu dhalika wa anna as-salihin yuhibbunahu, kama qala ta'ala: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. وقال تعالى: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. وهذه أعظم مسألة. Paka mwisho wa masala haya ya kwanza. Anasema rahimahullah, annahum yata'abbaduna biishraki salihin, kwamba wao ahlul jahiliya yata'abbaduna, wanajiabudisha, wanajiingiza ibadani, wanajiabudisha, wanajiingiza ibadani, biishraki salihin, kwa kuwashirikisha katika ibada hizo waja wema, kwamba wanamwabudu Allah na pia wanaabudu waja wema. Katika nini? Fi du'a illahi, katika kule kumuomba Allah, wa ibadati, na kule kumwabudu kwake. Kwa hiyo wanaoshirikisha waja wema katika dua, katika maombi, badala ya kumuomba Allah peke yake, wao wakawa wanawashirikisha as-salihin katika dua, kadhalika katika al-ibada. Haya ameyasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi, na ana sababu yake kuliweka hili kutaja as-salihin, pamoja kwamba uhakika wa hawa kufaru Quraish na wengineo mfano wao, si kweli kwamba peke yake waliwashirikisha as-salihin, bali walishirikisha mpaka visivyokuwa na uhai, min aljamadat, vitu vigumu kama vile mawe, mapango, kadhalika miti, al-ashjar, na mfano wa masala kama hayo. Kadhalika wakashirikisha katika nini? Jua, mwezi na mfano wa masala kama hayo.